Niseme tu kwamba tumewakamata watuhumiwa 16 kwa kujihusisha na utapeli wa kuuza viwanja kwa mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo utaona kwamba watuhumiwa hawa wamekuwa wakigushi nyaraka na kugonga mihuri bandia katika nyaraka mbalimbali ili kutekeleza uhalifu wao. Wamekuwa pia wakishirikiana na viongozi mbalimbali wasio waadilifu wa maeneo husika kupima viwanja katika mashamba yasiyokuwa yao na kuandaa mitasari feki, hati bandia za umiliki na uuzaji wa viwanja na mashamba hayo. Aidha, wamekuwa wakishirikiana na watendaji wa taasisi, mamlaka na idara mbalimbali za serikali katika kutekeleza na kutenda uhalifu huo. Watuhumiwa hawa wamekuwa kero na wamezua taharuki katika jamii na kupelekea kuweza kutokea kwa uvunjifu wa amani. Na niseme tu wale ambao kesi zao hazikupitia polisi, lakini kesi hizi zimepita kwenye mabaraza ya ardhi huko ya kata, ya vijiji au mahakamani, nao waje wafike waweze kuwatambua hawa watuhumiwa tuliowakamata kujihusisha na utapeli wa viwanja pamoja na mashamba. Na kuna wengine ambao baada ya kukosa haki wakiwa tayari wametapeliwa viwanja na maeneo yao, wakaona hawawezi kupata haki na wakaacha kufuatilia, kwa maana kwamba wanamwachia Mungu. Na waomba nao waweze kufika ili waweze kuwatambua watuhumiwa hawa ili tuweze kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Hatuwezi kufika mahara wananchi wakakata tamaa, wakaona kwamba hawapati haki na kuweza kumwachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapendi vitu hivi. Kwa hiyo nawaomba wafike ili tuweze kwa pamoja kushirikiana tuweze kuwashughulikia watuhumiwa hawa.